Kwa miaka 5 sasa, Crispin Mwadime amekuwa akijituma kuwafunza mchezo wa taekwondo wanafunzi hawa wenye mahitaji maalum. Kulingana naye, huu ni mchezo ambao humsaidia mchezaji kuwa na mtazamo chanya kuhusu maisha. Somo wanalolipata wanafunzi hawa ni kuwa wanastahili kupambana na kila hali ya maisha bila kukata tamaa.
Inasaidia mnyonge kuwa strong. So nilipoona watoto na wanyonge nikaona pana, wacha tujaribu kuwapatia exercise pole pole, na it's my pleasure wenye tulikuwa tunawapatia exercise it works, kwa sababu wale ambao walikuwa kidogo ni wadhaifu walianza kupata energy, wale ambao walikuwa hawawezi kukimbia walianza kukimbia kimbia hata kushinda wale watoto wa kawaida. Ukiwa kando unaweza sema si walemavu.
Masi Wangari aliletwa kwenye kituo hiki akiwa bado mdogo. Anaeleza kuwa haikuwa rahisi kwake kujifunza taekwondo, lakini hilo halikumzuia kushiriki mashindano ya taekwondo mjini Mombasa, nafasi ambayo ilimfanya kujizolea tuzo mbalimbali na medali.
Mara ya kwanza mwalimu alipokuwa anatuonyesha polepole ilikuwa vigumu kuelewa, lakini sasa nafurahi naendelea kujifunza na nawafunza watoto wengine.
Na kwa kuwa hii ni timu pekee ya wanaoishi na ulemavu Mombasa, watoto hawa hushiriki mashindano na watoto wasio na ulemavu. Hili limewapa moyo kuwa hata wao wana uwezo mkubwa kimaisha.
Hata for this year kuna wale tulikuwa tunataka tu focus tuweze kupeleka Indonesia, but kwa sasa Indonesia wako na politics, so wamesema wana host World Championship next year. So we are hoping next year this school itakuwa ina participate kwa mara ya kwanza kwa World Championship.
Mbali na tuzo, mchezo wa taekwondo umempa ujasiri Masi.
Taekwondo imenipa uwezo, mwalimu alituonyesha nikiwa huko nje mtu akinishika naweza kujitetea kwa sababu naelewa na naweza kuwa mwangalifu nisishikwe. Na likitokea naweza kujilinda kwa kumpiga anayenishika.
Mazoezi hufanywa mara tatu kwa wiki. Grace Wainaina ni mwanzilishi wa kituo hiki. Alipata msukumo wa kuanzisha kituo cha walemavu baada ya kuona mateso wanayopitia watoto walemavu na wazazi wao Mombasa, hasa unyanyasaji wa kijinsia.
Watoto wengi wana changamoto za kutembea na mobility na balancing. Hiyo ni kwamba mtoto unapata anatembea lakini kutembea kwake si kuzuri. Lakini tangu tulipoanza taekwondo, wengi ambao wenye hata kutembea kwao kulikuwa changamoto wameweza kutembea. Hata wakiwa nyumbani wazazi wao hawana changamoto nyingi ya kwamba ati lazima nimchunge sana kwa sababu huyu mtoto amejielewa.
Mbali na changamoto ya mawasiliano, mchezo wa taekwondo umewasaidia watoto wengi kwenye kituo hiki kunyoosha viungo vyao vya mwili. Vilevile mazoezi wanayopewa huwachangamsha akili na kuwasaidia kupunguza msongo wa mawazo.
Akiweza kufika mpaka kiwango chenye anaweza jitegemea kupitia taekwondo itakuwa ni raha yangu zaidi.
Mchezo wa taekwondo umewapa matumaini wengi kwenye kituo hiki kwa kuwaonyesha kuwa huwezi ukapewa kilema ukakoseshwa mwendo.